Wa golikipa Musa Kamara. Kwako unamfananisha na golikipa gani duniani?
Spider hana wa kufanana naye, hana wa kufanana naye kusema kweli.
Eh?
Musa Kamara kwanza anastahili pongezi kubwa kwa muda mchache ambao amekuja na ubora ambao anaofanya ama anauonesha, kusema kweli ni very impressive. Kumbuka ni kipa ambaye hakupata pre-season, lakini amekuja na ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Sisi kama Simba tunajivunia scout yetu, tunawapongeza viongozi wetu kwa kuweza kumuona Musa Kamara na kumleta Simba, na sasa tunakula matunda yake. Kama si ubora wa Musa Kamara, mechi yetu na Ahli Tripoli ingekuwa ni mechi ngumu sana. Kuna ile michomo miwili aliitoa, ile kama angekuwa kipa wa kawaida kawaida, zote kunyavu zile, na kama ni kunyavu manake ni goli tatu hizo. Unaweza ukapata picha tungekuwa kwenye hatari kiasi gani ya kuondolewa kwenye mashindano, lakini ubora wa Musa Kamara ukatuweka salama na hatimaye tunakwenda hatua ya makundi kwa mikono salama ya Musa Kamara Spider.
Wow.
Swali lilikuwa nasema
Swali la Faisal Salum kujadiliwa mitandaoni kwamba ana Simba mnamhitaji, ni kweli?
Faisal ni mchezaji mzuri sana na kila timu ingetamani kuwa na Faisal, lakini kwa sasa sisi kama Simba tunaheshimu mkataba wake, tunaheshimu ya kwamba ni mchezaji halali wa Azam FC na tumwache afanye kazi kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kama itakuja kuamriwa vingine huko, ukifika muda wake tutazungumzia, lakini kwa sasa ni mali ya Azam FC.
Bwana Mpanzu kwa
Hali ya juu mno. Mavambo kusema kweli, kama ingekuwa anatunukiwa tuzo ya heshima ya kitaaluma, basi Mavambo ni profesa wa mpira, namna ambavyo ana utaalamu wa hali ya juu mno. Ni kiungo lakini namna ambavyo analainisha mali, namna ambavyo anachukua mali kutoka kwa mpinzani anakwenda kuwataka, ni mchezaji wa kitofauti sana. Na mimi nadiriki kusema ya kwamba Tanzania hii kwa wachezaji waliopo hakuna mchezaji ambaye anafikia walau theluthi ya kiwango cha Debora Fernandes Mavambo. Na Mavambo hapo ndio kwanza ana 15% za ubora wake. Bado anaendelea kujitafuta na yeye, anaendelea kuzoea na yeye. Na mwalimu Fadlu kuna vitu vya kitaalamu sana anaendelea kumwelekeza. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ujao, Debora Fernandes Mavambo atafanya matusi makubwa sana kwenye mpira wetu huu.
Mnakuwa na game ijayo dhidi ya Azam FC, lakini baada ya game hizi almost kama mbili au tatu mtakutana na mtani, na watu wanasema kipimo kamili cha Simba iliyo bora ni kuja kwa Yanga. Wewe umesema kikosi chenu bado ni kichanga, mnafikiri mko tayari kuwakabili watani zenu?
Sasa huwezi kufika Morogoro kabla haujapita Chalinze. Nadhani tuzungumzie kwanza mechi ya Alhamis, alafu kuna mechi ya Dodoma Jiji, alafu ndo yatakuja hayo mambo mengine ya mwezi Oktoba. Punguza haraka. Tuna mechi hizi mbili hapa za kuzungumzia. Kwa hiyo uliza swali la mechi ya Azam FC. Ukitoka hapo mechi ya Dodoma Jiji. Baada hapo tutazungumzia mipango mingine ya Oktoba.
Sawa, mechi za away ndio mnaenda kuzianza hivi, na mmezoea kucheza Dar es Salaam, hali ya hewa Dar es Salaam, lakini pia aina ya kiwanja ambacho mmekuwa mkitumia KMC.
Naam.
Mnakwenda mikoani huko ambako inawezekana viwanja visiwe rafiki sana kama vya hapa nyumbani. Kikosi chako kipya, wachezaji wengi ni wapya, East Africa ndio wanakuja kwa mara ya kwanza. Nyinyi kama Simba mnaona kuna changamoto mbele?
Katika mechi zetu mbili za ugenini ambazo tunakwenda kucheza, labda uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio hatujui una hali gani, lakini tumeona umefunguliwa, maana yake umeshakidhi vigezo. Uwanja wa mechi dhidi ya Azam FC ni uwanja wa New Amaan Complex ambao wote tunafahamu ni uwanja mzuri, kwa hiyo boli inakwenda kutembea. Yote kwa yote, Simba Sports Club hii nchi ni ya kwetu sisi. Hatuna ugenini, hatuna ukweni, hatuna wapi. Popote kwa Simba Sports Club ni nyumbani.
Tunakwenda Unguja, Zanzibar, Amaan Complex, uwanja ni mzuri na tunaamini tutakwenda kufanya vizuri. Tukitoka hapo tunakwenda Jamhuri Dodoma, tunaamini vile vile uwanja utakuwa ni mzuri. Lakini hata kama utakuwa ni uwanja mbaya, bado kuna mbinu za kucheza kwenye kila uwanja. Hii Simba tuliyoko nayo, labda nikuelezee kitaalamu. Tuna Simba ya kucheza mechi kwenye uwanja wa matope. Yaani kama uwanja una matope, tuna watu ambao watapangwa wanateleza kama kambale kwenye uwanja wa matope. Kwa hiyo tunashinda vizuri tu. Tuna uwezo wa kucheza, tuna wachezaji wa kucheza kwenye uwanja wenye matuta. Yaani unapiga boli, unapanda tuta, unashuka. Tuna timu ya namna hiyo. Tuna timu ya kucheza kwenye uwanja wa maji kabisa, yani maji kabisa, maji yani ya bahari, tu watu wakateleza. Tunayo timu ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna uoga ama mashaka na uwanja wa aina yoyote ule. Sisi popote tunakupelekea ubaya ubwela.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Hashim Ibwe rafiki yako aandae maneno ya kujitetea.
Sio rafiki yangu wewe, mimi siwezi kuwa na rafiki na watoto.
Basi ndio kusema kwamba ajiandae na maneno ya kujitetea, maana hakutakuwa na maneno ya kushinda.
Sijui kama atajitetea, atalia, anihusu.
Anawauzisha ice cream siku hizi watu ambao wanawashinda kama juzi hapa.
Cost team wewe.
Ahmed, leo ni Media Day. Wanahabari wanapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi. Kwenu kama Simba hii imekaa ni kanuni, lakini unaona ina thamani kiasi gani kwa klabu, kwa ligi pia?
Unataka niseme nimelazimishwa? Of course ni jambo zuri sana ambalo bodi ya ligi usikae sasa hapa karibu, nitashinda kusema ukweli, wewe kaa mbali bwana. Bodi ya ligi umekaa hapa na swali hilo.
Bwana Mpanzu uko wapi?
Mpanzu yupo Bongo hapa anaendelea kula maisha na kujifunza Kiswahili. Punde tu mara baada ya mpango wake usajili utakapokamilika tutawatangazia. Tunamhitaji, tunazungumza naye kwa ajili ya kumsajili na tumefikia pazuri. Tunashindwa tu kutamka moja kwa moja ni mchezaji wetu kwa sababu bado kuna mambo ya kikanuni na kisheria kuhusiana na mikataba haijakamilika. Lakini punde tu itakapokamilika tutawatangazia. Mpanzu ni mali ya Simba Sports Club. Yes, atacheza kwa sababu hajacheza timu yoyote. Maana yake ni kwamba tutakapomsajili tutaliingiza jina lake kwenye mfumo na atakuwa ni mchezaji huru na halali wa kuitumikia Simba Sports.
Vipi kwa upande wa Joshua Mutale, semaji? Ile SGR imeanza kufanya kazi?
Ya SGR ni kama walivyo wachezaji wengine wanaingia taratibu katika mfumo. Akishakaa sawa sawa SGR juzi alitesti kidogo. Alitesti kidogo akafanya balaa kubwa, akatoa pasi moja kwa Ateba, Ateba akapaisha. Sasa yule ndo Joshua Mutale SGR ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo baada ya muda mfupi atazoea pressure tamon. Bado ni kijana mdogo sana. Pressure aliyokutana nayo huku ni kubwa. Huwezi ukailinganisha Simba na Power Dynamo ama ukalinganisha mpira wa Tanzania na Zambia. Kwa hiyo amekutana na mlima mkubwa ambao anahitaji kuonesha na kuimprove. Kwa hiyo ana muda wa kuendelea kujifunza na muda si mrefu. Mimi niwaombe wana Simba wasimkatie tamaa kijana wetu. Muda si mrefu atakaa kwenye utimamu wake.